Wenye wanaongea kuhusu relationship, tulia. Wewe mwenyewe una hata account. The last pesa umeongea kuhusu ni M-Shwari unadaiwa. Shut up. Some of us don't even have bank loans. Excuse me. Mpermanent wako ako na gari kama hii? Mpermanent wako ako na gari kama hii? Eh? Ako na skin na glow kama hii? Ama hata wameparara paka hapa Nairobi, wanawake hata wamejikosea heshima, unasikia wanajiita tu ati huyu ni mu-wifi, huyu ni mu-permanent. Yani ladies have just lost it. I mean, like, then wanakuja hapa kunipangia maisha and say, "Oh, I need a Nelly, a Nelly in my life." So it means some people don't even have a life, eh? You just tap onto people's lives, don't even know what the integrity of whatever shit is going on. And when someone is living their real life, you take it as an offense. Start talking about, "You're not my role model." Where is your mother? Where is your mother? Am I living my life to be an example to anyone? What is life in the first place? Life is Akothee. Women nowadays cheat more than men, man. Fear these women of this generation. Sijui wako na mu-wifi, mu-permanent, where is you? Like, as a woman, where is your dignity? Eh? Take one man at a time. Ikiisha, sema imeisha publicly. Kuna wenye wanaogopa kusema imeisha, imeisha kwa sababu huko wanategemea rent, huko wanategemea wifi, mwingine analipa Uber, mwingine anapeleka brunch, mwingine anapeleka dinner. A woman like me doesn't do that shit. I got money to take care of my shit, so I don't need anybody's validation. Eh? Either you are making me happy or outside. Ukanyage nje ama tukukanyagishe. Aha. Yes, you heard Mr. Mosh saying on live interview that I'm real. I'm the realest, realest deal. Eh? Tumeelewana, eh? Nani huwa anasema mambo ya harusi the eighth, whatever. Sisi wengine hatuchukuangi loan kufanya maharusi. Kwa hivyo hatuna hata, yani hatu lose chochote, eh? Harusi ni party kama ya kawaida, celebrating everything. Na hata hii ikiisha nitafanya harusi ingine, na hiyo ingine ikiisha nafanya ingine tena, gown bado nitanunua tena. Mimi nanunua gown, mimi najinunulia gown yangu, ni nguo yangu nataka kuvaa. Nataka kupeleka kijana wenyewe mbio, ufanye harusi kubwa ya kama ya Akothee, mnasumbua watu kwa WhatsApp group. Wewe hujachanga wewe. Kwani nani anakusaidia kuishi na bwana yako? Nani? Ha? Tena harusi yangu ingine itakuwa kubwa kushinda hii ingine. Si unajua tuna advance tukienda. Sasa wewe fanya hivi, shughulika na machungu yako. Usilete machungwa kwa machungu ya mwingine, eh? Some people are very good at, well, I know that. Okay, nyie mtafanya Nela nitupe nje kwa gari yake. Unajua Nela hapendangi mtu anaongea sana. He's a man of few words. Ile bank iliniibia, nitawaambia kesho by 10 o'clock. If they don't get back to me, I'll be against them and them against me. Twende nalo. Kwa naona watu wengine wananiambia, "Guy, na ile gown baada ya kupanda ndege, wewe ulikuwa unataka ipande pikipiki na gown imenunuliwa Switzerland." Ati Omosh ni Mpakistan. Ati kwani huyu dem tangu ameanza kusafiri hajui kuba, kuge. Hata naongea hata hajawahi fika karibu na nini, immigration, wacha hata embassy. Mwache kumbwakni sana kwa maisha ya watu. Siwezi kupunguza volume, wewe punguza volume ya simu yako. Yangu siwezi kupunguza. Unataka kunipimia maisha? Eh? Mimi huwezi kunipimia maisha na data bundles zenye umehaka hivi, yenye hata one time simu imekatika, bundles zako imekatika, unakimbia kukopa data bundles, M-Shwari wanakufukuza, sijui Tala, sijui Telekele, ke, ke, ke. Kuja hapa kunipangia maisha. I'm telling men, when you are falling in love, fall in love with an independent woman. An independent woman can never cheat on you. Because what will she be looking for if you can satisfy her? Eh? But these ones with nothing, you don't know whether when you break up, you don't know whether they are crying because they are hungry or they are emotionally broken. Which one? So, so when you understand, when I grow up, I want to be Akothee, look for money before you look for love. Love will always find you, okay? Look for money. Wacha kutafuta mapenzi wewe. Ukishapata pesa, sasa ndio unaweza kugauge kama kuna mapenzi ama hakuna.
Waweza kujinunulia gown pale ya 700,000 ukapandisha business class, inaonyesha wewe ni mwanamke. Mm? Hata mwanaume akikuja lazima pia ajipange, yaani yeye ni achukue loan akuja ajipange, si mwanaume tu hivi hivi anaweza kujitokelezea eh. Na kama hana atachukua loan, my friend, ndiye aweze kumatch up. Hukuona Omosh akiniweka kwa business class eh? Hizo ndege tikiti zote alikata yeye, naweza kukutumia uone. Hukuona nilipelekwa wapi? Sio honeymoon nikapelekwa Greece. Mimi sijawahi kuwa Greece na siwezi kudanganyana, ilikuwa ni pesa yangu, nitakuwa nadanganya eh? Ile ilikuwa nini ile February inaitwa nini ile? February ilikuwa inaitwa nini? Ile kitu inafanyika February ya watu wa mapenzi inaitwa nini? Ah. Sasa kichwa ilikuwa wapi? Paris. Tikiti alilipa yeye. Sasa wewe, mimi nikisema wewe yako inakulwa tu hapa Kisii na Eldoret, mnakasirika na si ni ukweli eh? Hata Nairobi ijapelekwa eh? Hata ndege ijapandishwa, hata ipelekwe tu Mombasa eh? Ati Akothee, you need to apologize for advertise. Apologize for what? Upgrade Rosecoco. Finish. Ona saa hii iko kwa Audi. Audi. Leo nimewaamkia. Ona mali nimeletwa lunch. Nimeletwa brunch. I got to go. I got to go. Hii generation ni cheat, ni cheat kwanza wasichana wa siku hizi wana wanaume kama sita saba. Imagine. Nimesema wanaenda saa hizi kung'ang'ana kuitana losers, wanaenda kukaa kwa kona kuitana atakodali tutukana. Kwani mimi nakujua? Mimi nakujua kama ungepanda hapa na data bundle zako mimi ningekujua eh? Mnataka kung'ang'ana na mimi, mtu hata nilimaliza kuishi maisha yangu kitambo, naishi kwa recess. Mnakuja kuniambia ati you are not a good example for the... Kuna mahali mmenilipa kuwa example. When you look at me, do I look like an example of what? Eh? Eh? Eh, iligulwa. I'm even prettier than that your girlfriend who is 20 years old. You can't tell me shit. I'm the realest deal. I'm the only celebrity, the biggest. Ni mimi na Diamond tu ndo tunasumbua. Eh. Those wannabes zile za before they if they don't touch Akothee's name, nobody will even listen to them. Then they come and open their dirty mouths talking about bullshit. Eh? I'm just waiting for someone to come and speak bullshit about Mr. Omosh. Hata sijasema kitu, nakuja hapa kung'ang'ana na kuongea vitu hata muelewi.